Mtazamaji, tumesikia kutoka kwa baba, lakini pia hapa tuko na mama. Yeye pia na yeye ni mlezi, na yeye pia atakuwa na mengi kama sio machache, kwa sababu baba amezungumza. Bila shaka tusikie neno kutoka kwa mama. Unatuambiaje kuhusiana na hii siku ya muhimu sana na ya pekee na ya kihistoria kwa kweli, kwa sababu miaka 50 ni nusu karne. Kuna mambo mengi ambayo katikati ambayo yametokea kama ambavyo baba amesema, lakini pia tunatamani kusikia kutoka kwako mama. Pia umejifunza nini kutoka kwaya ya Victory unavyoiona sasa hivi anaadhimisha miaka 50, katika hayo yote ambayo umepitia changamoto na mazuri ambayo mmeyapata? Karibu sana mama.
Kama alivyokwisha kusema mchungaji kiongozi na mme wangu, mimi ninayo nyongeza kidogo tu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba hiyo kwaya ya Victory imetambua kwamba wanapaswa kumshukuru Mungu kwa miaka 50. Sio kitu kidogo. Na niseme ni kwa muujiza kwamba Mungu amewawezesha kuendelea katika kumwimbia Mungu, kumtukuza na kumsifu katika utakatifu. Alafu jambo lingine ninalomshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya hizi, mimi ninapoziangalia zote ninaona kila kwaya Mungu ameipa nafasi yake. Kwaya ya Victory nyimbo zake nyingi zinaenda kwenye uinjilisti. Yaani wakiimba pale ni kama wanavuta watu, wanahubiri watu, watu waokoke. Kwa hiyo hiyo nayo ni mipangilio ya kimuujiza ya Mungu anavyoweza kupanga kazi zake na huduma zake. Jambo lingine pia ambalo ninamshukuru Mungu, kwaya hii kama walikuwa hawasikilizi ushauri wa mchungaji kiongozi na mlezi, wasingeweza kuendelea. Lakini wengi wao wamevunjika, wamepondeka, wanasikiliza, wanakubali kuongozwa. Na katika kukubali kuongozwa, wamekubali pia kuwa watu wa maombi. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na mifungo yao. Hiyo nayo inawasaidia sana kwamba waweze kusonga mbele. Pamoja na kukosa walimu hapa na pale, lakini bado wanajitahidi kuendelea mbele kwa ajili ya kuimba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya juhudi hizo ambazo Bwana ameweka ndani ya mioyo ya kwaya hii ambayo itakwenda kumwadhimisha Bwana kwa ajili ya kazi iliyowekwa ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kwa namna nyingine kwaya hii imebariki kanisa. Imebariki mioyo yetu. Wanapoimba pale tunajisikia vizuri. Wakiimba unaona kana kwamba wanatuhubiri sisi sote. Tunapata neno kutoka kwenye nyimbo zao. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Yesu. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa miaka hii 50, namuona Mungu na nguvu zake. Namuona Mungu na uwezo wake. Akimtumia mchungaji kiongozi pamoja na hivyo anavyosema mwili na nini, lakini anaweza akaongea hata kama sio kwa kuonekana kwa macho, lakini kuna simu anaongea nazo, kwaya inaenda, ushauri unakuwepo. Wale aliowaweka kusimamia badala yake wanaongoza vizuri. Kwa hiyo hii kwaya imetegemezwa pia na uongozi wa kanisa, mpaka Mungu akaona kuwagusa mioyo waseme sasa ni wakati wa kumwambia Mungu asante kwa miaka 50. Kwa sababu hata mtu mzima tu, mtu wa kawaida ukafika miaka 50 ukatazama nyuma unasema kwa kweli napaswa kumwambia Mungu asante. Miaka 50 sio mchezo. Kwa hiyo tunamrudishia Bwana sifa na utukufu mwingi, na tutaendelea kuomba kwa ajili ya hiyo kwaya iendelee vizuri zaidi, na hizi nyingine Mungu aendelee kuzitumia kwa kadiri anavyopenda mwenyewe. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mama, ni tutamani kusikia ushauri wako kama mama. Wewe unawashauri nini Victory Choir ambao Wameendelea kukaa kwenye ile vile vionjo vya toka mwanzo, lakini ile misingi ambayo waliwekewa toka awali hawajaondoka, na waendelee hivyo hivyo. Wewe kama mama, ushauri wako unawashauri ni nini wakifanya ili kuhakikisha wanazingatia ile misingi na wasiondoke kwenye ile misingi ambayo walipewa?
Mimi ushauri wangu na neno ninalopenda kuwaambia wanakwaya hawa ambao wameitwa na Mungu, wasisahau kabisa kwamba hii kazi ni ya Mungu, na wasisahau kwamba wameitwa. Na jambo lingine, wasisahau maombi. Na jambo lingine, wasisahau mshikamano, kupendana, kuchukuliana, kusameheana, kwa sababu huko kwenye kwaya nako kuna makwazo yanaweza kutokea, kama alivyosema mchungaji kiongozi, wale waliogawanyika. Lakini wajifundishe kushikamana, kusaidiana pia kwenye madhaifu wanayokutana nayo, na kutiana moyo ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Amen.
Na ile analosema mke wangu tumekuwa tukisisitiza katika makutano yangu na wao, kabla mchungaji hajajua, wewe umesema unaitwa Mese
Yes.
na nimuite Pasco William ni mwanakwaya mwenzako. Kabla mchungaji hajajua kwa nini Mese haji kanisani, lazima Pasco awe ameshajua. Kabla mchungaji hajajua kwa nini Pasco hajaonekana Jumapili mbili, ni vizuri Mese ambaye wanaimba pamoja, ni maagizo yangu na ni ushauri wangu wa mara kwa mara, ajue kwa nini Mese hajaonekana. Sio vizuri mimi mchungaji niulize, Eshmedi wa sauti ya tatu yuko wapi? Na mimi mchungaji aanze kukuna kichwa, na mimi mchungaji kwa kweli sijui. Na huyu binti mwingine alikuwa amelazwa hospitali, tumemwombea hapa mara mbili, anaendeleaje? Mwanakwaya au kwa masa, na mimi mchungaji na mimi kwa kweli wao wenyewe wafahamu kama ni kama kafamilia fulani ambako kanajuliana hali sana, wanaheshimiana sana, na hii mambo ya kujiona mimi ni bora kuliko huyu waache kabisa. Wao kwa wao, wao kwa wao, kwa sababu kuna wakati mwingine solisti anaweza akavuma sana akaona kila mtu afai. Kuna mtu mwingine hapo na sauti yake ya pili, asipokuwepo sauti ya pili haitaimba, au ikiimba hakiimbiki, na anajijua kwamba mimi nisipokuwepo ile sauti ya pili hakuna lolote. Kama ndio wewe ushuke chini kabisa, tena ukae chini ya miguu ya wengine, ndipo huduma yako itakapobarikiwa. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatia moyo sana kujisuka wao kwa wao, watu wanaofahamiana vizuri, watu wanaopendana sawa sawa, watu wanaoheshimiana vizuri. Yeah. Hiyo imewasaidia kwaya hii ya Victory na hata Revival, na kwa miaka mingine kama alivyosema mke wangu, wataendelea vizuri kama watajifahamu hivyo na kuendelea kujitunza namna hiyo. Wapendwa mnaotazama TV hii ya NY TV, ni wakaribishe katika hili tukio ambalo vijana wetu hawa wa kwaya ya Victory Singers wamelikusudia la kumshukuru Mungu hiyo Jumapili ya tarehe 25 mwezi huu wa 9 pale Kinondoni Revival Church, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni mkabala na uwanja wa Biafra, barabara pembezoni tu mwa barabara iendayo Mwananyamala, ukitokea barabara ya Morocco, au zamani ilikuwa inaitwa nini, sasa hivi inaitwa nini ile barabara? Ni Morocco Road. Una branch off kuelekea Mwananyamala, unahesabu kama nyumba 3 4, unakuta kanisa liko pale. Ibada hii itakuwepo asubuhi saa 1, ni ibada ya kuzindua hiyo album mpya na kuiweka wakfu kwa Bwana. Itakuwa ibada nzuri sana, zitakuwepo kwaya zitaimba. Ibada zetu Roho Mtakatifu anatuhudumia sana. Mafundisho na mahubiri ni mazuri, Yanatia moyo, yanajenga, yanakupa kujihoji, yanakusogeza karibu na Mungu. Usikose ibada ya jinsi hii, na hii ni ibada ya watu wote. Una dini, huna dini, ni Mkristo, si Mkristo, hata wale ambao ni wageni katika jiji hili, umefika tu na siku kadhaa hapa, una vitu unafanya, baadaye utarudi mikoani. Basi ukiwepo hiyo Jumapili tunakukaribisha sana sana sana. Na mchana wa saa 7 itakuwa kwa aina fulani ya ibada ya kumshukuru Mungu kipekee. Vijana hawa wamealika kwaya nyingi zile mahiri sana na waimbaji binafsi. Itakuwa ni pata mshike, ibada kubwa, sifa nyingi, uimbaji wa ajabu, sauti za kupita kasuku na kupita mbayuwayu, yani kupita malaika wa mbinguni, sema utakavyosema, lakini najua itakuwa hapa enei pale Kinondoni. Usitake kabisa kujikosesha. Jumapili asubuhi saa 1 ibada ya kwanza na saa 4 ibada ya pili, kisha saa 7 tutaingia kwenye kumshukuru Mungu kipekee na huo wingi wa uimbaji wa kutosha na kwaya mbalimbali. Bwana Mungu akubariki. Naye kukaribisha ni mimi Askofu Dr. Rogathe Zakayo Swai, mchungaji kiongozi wa lile kanisa. Hakuna mtu atakubagua, utakaribishwa vizuri sana. Nyuso za wapendwa pale zote ni nyuso za watu wenye tabasamu na wana kicheko, wana maneno laini, sio yale maneno magumu ya kuvunja moyo. Tafadhali unakaribishwa na Mungu akubariki sana.
Na mtazamaji, ni kutoka kwa baba yetu na mchungaji ambaye ndiye mlezi wa kwaya hii ya Victory. Tumesikia kutoka kwake, lakini pia tumesikia kutoka kwa mama. Kama ambavyo tunajua miaka 50 sio miaka michache, ni miaka mingi. Kwaya nyingi kama ambavyo anasema zinaanzishwa, zinakufa, zinafarakanika, lakini kwaya hii bado imeendelea kusimama kwa kipindi chote hicho. Na kweli jambo hili wameliona wao kama wao pia wakaona wamwambie Mungu asante, kwa sababu kule walikotoka ni mbali. Na hivyo mtazamaji, tukusii tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, basi tukusii usubiri basi kwa siku hii ambayo itakuwa ni ya uhondo sana. Kutakuwa na mambo mengi, bila shaka pia kutakuwa na kwaya nyingine kongwe pia ambazo bila shaka zitatumbuiza, lakini pia tutapata kuwasikia wenyewe wahusika Victory wakiwa pia wana perform katika kanisa lile la Kinondoni Revival Church, lakini pia watakuwa pia na uzinduzi wa albamu yao mpya. Tutakwenda kusikia pia hivyo vingine vipya kutoka kwao. Mimi ni Mercy Malio na kutoka hapa mkoani Dar es Salaam ni Salasala, na kwa mtumishi wa Mungu na mchungaji kiongozi wa kanisa la Kinondoni Revival Church Dr. Rogathe Zakayo Swai. Nikushukuru sana na ubarikiwe kwa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kupitia chaneli yetu ya NYTV.